Vita hii ya Yanga na kali sana.
Ipi? Kuna vita ipi?
Young African na Pamba. Pamba
Hiyo ni vita tena?
Yeah.
ni vita mzee.
Wanaambiwa watawakuta.
Yanga nani, Pamba wamebadilika sasa hivi. Pamba wamebadilika tangu duru la pili lilivyoanza.
Walikuwaje mwanzo kwani? Maana mbona sasa hivi wamebadilika?
No, mwanzo sio hawakuwa na usajili mzuri, hawakuwa na kocha mzuri. Wamempeleka pale Baba Isaya, wakaleta wachezaji wa kina Kaseke.
Baba Isaya, Fred Felix Kataraia, Majeshi Minziro.
Felix, yes, yuko. Umeona mechi yake na Black Stars.
Ngoja bana. Mchezaji wa zamani wa Young Africa.
Na timu ya taifa mbona hujasema? Kwa nini kocha
Hajawahi kucheza timu ya taifa. Kufanyaje? Hajawahi kufundisha timu ya taifa. Ndio.
na alicheza Yanga tu pekee.
Yanga leo. Ndio. Mbona hutaki kusikia?
Ndio anacheza sasa na
Sasa si ndio nimesema mimi wasifu wake huo.
sasa unahusianaje huo wasifu wake?
Ha? Kwani kusema kwani mchezaji wa zamani wa Young Africa ni kosa? Kwani hajawahi kucheza Yanga?
Ni kama unamalizia wasifu hivi.
Si ni wasifu wake? Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro. Huyo ndio alipigana na Sahau Kambi wakati Yanga imefungwa na Simba 1988. Yanga inahitaji kushinda au hata ingetoka sare ingekuwa bingwa, kwa sababu taifa kulikuwa na mechi ya Yanga na Simba. Mkwakwani kulikuwa na mechi kati ya Coastal Union na African Sports. Huo ndo mwaka ambao Coastal Union walikuwa mabingwa wa nchi, mabingwa wa Tanzania bara 1988. Coast wakafungwa mabao 2-0 na African Sports. Yanga wakafungwa uwanja wa Taifa pale 2-1 na Simba. Simba ambayo ilikuwa ikifungwa inateremka daraja, ikashinda 2-1. Goli la pili lilifungwa na John Makelele zigzag. Fullback ya kushoto ni Fred Felix Kataraia Majeshi Minziro, ndiye akaingia kwenye ugomvi na Sahau Kambi. Taarifa zinasema hivyo, kwa sababu Sahau marehemu amini Mwenyezi Mungu amrehemu, inaonekana kama goli lile lilikuwa sio lenyewe.
Na mipango mipango
Minziro akapambana naye.
Kwa kuumia.
Kaka Minziro Yanga wa kutupa kaka wakati anacheza.
na marehemu,
Sasa hivi
Ndio maana sasa wewe nimekuambia mchezaji wa zamani wa Yanga, naona kama imekusumbua.
no.
na wakati huo
Ndio maana nimekupa haya hii story yote ili dauti yako iondoke.
Sasa
Nimetoa wasifu kama ulivyo.
hiyo wasifu inaweza ikachangia nini kwenye mechi?
Hakuna chochote kinachochangia. Kwa leo ukiniambia Juma Mgunda, sitakwambia mchezaji wa zamani wa Coast bla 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 hivyo, national team player, nitakwambia hivyo. Amri Kiemba mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga, si nani, ndivyo, lakini wote si makocha.
Lakini mimi mwanzo nimesema hii mechi ni vita, ni
Ndio nikakuuliza vita ya nini? Kwa sababu siwezi kuona vita ya Pamba na Yanga.
huwezi kuona vita ya Pamba na Yanga.
haipo.
Iko wapi? Iko kwenye nini?
Hamna kamanda bwana.
Yaani maadamu wanacheza kutakuwa na, yani si wanacheza hakutakuwa na vita yoyote.
Ipi bana?
Kuna
Pamba nataka kufanyaje kwa Yanga?
Pamba ambayo iliwahi kuwa tishio kwa Yanga,
Kiuwezo.
Sio hii bana, sio hii.
sio hii ya sasa hivi.
Sio hii. Pamba imetoka baba. Kuna Pamba ambayo ukidondoka hapo uwanja wa Taifa,
Pamba
Lakini sasa hii ndio
Yanga wenyewe wanarudi nyuma.
ulishawahi Juma kumsikia mtu anaitwa Bea Simba?
Bea Simba namfahamu.
Sio yani wakati huo mimi hata hizi chaja hazijafika. Simu za mkononi hakuna, alikuwa anaitwa Bea Simba chaja anaitwa. Tali.
Sasa hata Simba au Yanga ya wakati huo haiwezi kuwa the
Kuna
Sasa kwani tunakwambia
same na leo.
kitimu kilikuwa kinatoka
nini? Yanga bado leo si imara tu. Simba bado leo si imara tu. Pamba ni imara.
Na raundi ya pili Pamba ni imara.
Pamba ni imara tena. Pamba
Ya raundi ya pili.
sasa.
acha.
Hii Pamba Juma tunayokuambia, kuna kitimu kilitoka Shelisheli kilichukua goli 8 na 12 zilikuwa.
Bana wewe unazungumzia Pamba raundi ya pili? 8 goli 12 hasa Bailo. Unasema 8?
Asimwa
Sasa Pamba hii sasa hivi inashiriki hata hiyo michuano ya kimataifa.
Lakini nyakati si zinabadilika.
kamanda
Ndio tunasema zinabadilika. Yanga si iko vile vile imara, Simba iko vile vile imara.
Yaani
Pamba imetoka huko
ndio tunamwambia Juma
imetoka wapi?
Juma anazungumzia Pamba ya duru ya kwanza na Pamba ya duru ya
kwenye uimara.
Ya duru ya pili kuna kitu
pili kwa msimu huu.
Mimi
hamnielewi.
Sio kwa miaka hiyo.
hakuna na sisho kuelewa.
Ndiyo.
Pamba ya wakati huo haikuwa na duru ya kwanza wala ya pili.
Ya pili.
Pamba hii ya kusema sasa duru ya pili tumemchukua nani sijui kutoka Singida, si kesho tumchukue nani, ndio hiyo ya kuungaunga.
wana striker hao kutoka Shabana
Yanga imebaki vile vile, Simba imebaki vile vile.
Lakini sasa raundi ya pili nilikuwa nazungumza kwa sababu hata takwimu zao ziko vizuri, sio?
Yeah.
Takwimu zao ziko vizuri na mechi walizocheza raundi ya pili sasa hivi Pamba wamesogea.
na Zanga katika wakati huo huo.
Huo Yanga imekuwaje?
Yanga si wanaongoza ligi?
Sasa
Takwimu zao yani maana yake hapa Pamba unajua tunazungumzia
Kwani Pamba wangapi?
Wa 11.
mechi 4 ambazo tatu wameshinda,
11.
Tunazungumzia 11 na draw kwanza.
wametoka draw 1. Na Yanga tukiangalia mechi hizo hizo 4 utakuta Yanga hizo mechi 4 wamefunga goli 20.
Mzee, mtu katoka
Kwa hiyo
kamanda.
Pamba
unachotaka kuongea Juma ni kwamba Pamba wanalingana
Sawa kamanda, lakini
ndio hamna vita tena hapo.
na Yanga au unaweza kusema nini?
hapo sawa sawa, hakuna ambaye
Hawako sawa, ndio hicho.
Hivi yule
Kama tunakubaliana hawako sawa, ndio hivyo, ndio tunachosema kama hawako sawa.
anakataa, lakini
mshambuliaji mwenye assist 9 yuko wapi?
kwa hiyo mechi haita
Kuna mshambuliaji mmoja aliendaga Pamba ana assist 9 yule.
Alikuwa anaenda kutoka Kenya yule.
Tegisi ndo mchezaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Kila saa alikuwa anarudia assist 9.
Tuongelee uhalisia.
Ndio.
Mtu alikuwa nafasi ya 15. Nyuma yake alikuwepo Ken Gold.
Yeah.
Huyu mtu amestep mpaka nafasi ya 11.
Ya 11.
Yeah.
Anasogea kwa kushinda mechi na kupata sare dhidi ya timu ngumu kama Singida, anasogea.
Na tukifanya tu research fupi, michezo mitano ya kwanza ya Pamba ya ligi kuu walipoteza michezo miwili, walipoteza mchezo mmoja na kutoa sare 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Ambapo sare 4 zote hizo sare 4 walitoa sare za 0-0 3 na 2-2 1 na kupoteza 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Leo hii katika michezo mitano iliyopita Pamba ameshinda michezo mitatu, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mashujaa na akatoa sare ya 2-2 dhidi ya Singida Black Stars.
Na kwenye hizo mechi tatu ambazo ameshinda, ni mechi ambazo kwenye duru ya kwanza alitoa sare, kwa maana kwamba dhidi ya Azam walitoka bila bila, awamu hii amemfunga, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Coast, wote hao wamewafunga.
Yeah. Dhidi ya Singida Black Stars walipoteza 1-0, juzi wametoa sare ya 2-2.
Yes. Kwa kuna improvement ambayo inaonekana, na kwenye duru ya kwanza Pamba alifunga magoli 7 tu.
Yeah.
Alafu alifungwa magoli 14. Lakini unaona at least sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji kuna kitu ambacho kimeongezeka. Matthew Tegisi amekuja kuongeza kitu cha ziada kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Ndio.
Ametoka Shabana FC pale Kenya, alikuwa na magoli 5. Lakini tangu amefika mpaka sasa kwenye eneo la ushambuliaji au safu ya ushambuliaji ya Pamba ndo mchezaji ambaye anaonyesha uhai. Amefunga magoli 3 kwenye michezo 4.
Magoli 3 kwenye michezo 4.
Yes.
Yes. Watu wanasogea. Magoli 3 michezo 4.
Na kingine kuna baadhi pia maeneo ambayo wameongeza watu. Yonta Camara ambaye alikuwa Singida Black Stars, Zabona Mayombya, Maji Mengi, Abel Kasim alikuwa Fountain Gate kwenye duru ya kwanza, na Kibinge naye sasa hivi ameanza kupata nafasi licha kwamba kwenye duru ya kwanza alikuwa hapati nafasi.
Na alikuwa prison ndio.
Habibu Kyombo yuko pale. Kwa hiyo kuna Shasiri Naimana ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kama namba 10. Abdalla Heli Sebo ameongezeka kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kuna improvement inaonekana kwa Pamba so far.
Sure.
Mmemaliza?
Ukikompare Pamba ya duru ya kwanza na Pamba ya duru ya pili, kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye duru ya pili.
Unajua kwenye mechi 5 zilizopita Yanga ameshinda mechi moja goli 5 na mechi nyingine 2 ameshinda kwa goli 6-6. Sawa? Na hapo amemfunga Singida pia 2-1. The only difference ni mechi dhidi ya JKT ambayo walitoka sare, lakini positive ni kwamba ndio mechi pekee pia ambayo wamekeep clean sheet hiyo na hii ambayo wamemfunga Mashujaa. Kwa hiyo ukiangalia tunazungumzia Pamba ambayo katika mfululizo wa mechi 5 imefunga bao 8 na yenyewe ikaruhusu magoli 2. Inacheza dhidi ya Yanga ambayo ina goli 19 katika mechi 5 na imeruhusu magoli 2.
Guys, mimi niwaambie kitu kimoja.
Hakuna vita.
Mimi naangalia log hapa. Pamba wana pointi 22, Namungo wana pointi 22, Fountain wana pointi 22. Sawa. Chini juu yao wako KMC, Mashujaa, Coastal. KMC na Mashujaa wote 23, Coastal, Dodoma Jiji na kuendelea huko juu. Sawa. Mimi sikatai kwamba Pamba wameimprove. Mimi nilichokuwa najaribu kukiweka hapa kwenye tulivyozungumza kuhusu Pamba ya wakati huo, tukasema nyakati zinapita.
Ndio.
Mimi nakubaliana kwamba wakati umepita. Mimi nilikuwa naizungumza Pamba kwenye ubora wake. Hata Yanga hii ingekuwa bora kama ilivyo sasa. Wakati huo tunazungumzia ubora wa Pamba, Yanga ilikuwa bora, Simba ilikuwa bora.
Yeah.
Mpaka leo Simba imeendelea kuwa bora, Pamba na Yanga wameendelea kuwa bora. Pamba wamepoteza ule ubora ambao walikuwa nao na wakashuka mpaka daraja. Wameteremka, wamerudi, wameteremka na sasa wamekuja kama Timu ambayo nafikiri ina misimu mingapi kutoka ilipopanda daraja. Sasa pana msimu uliopita.
Ndio.
Huu ndo msimu wake wa kwanza mpanda daraja. Na siku zote mimi hapa nasisitiza timu inayopanda daraja kitu chake cha kwanza kinachoangalia ni namna gani wasiteremke daraja. Hawezi kuwa katika tamaa ya kuchukua ubingwa au kuangalia nafasi nne za juu kwa mpira wetu huu. Na ndio Pamba kinachowakuta.
Ndio.
Lakini unakwenda kucheza na timu ambayo ina performance nzuri kuliko timu nyingine na ndio inaongoza, iko top. Hata kama nyinyi mmejisogeza sogeza, mmeimarika against nani? Naona kukutana na kipimo kikubwa zaidi. Sawa?
Kwa Tabora si wamewafunga Yanga kwenye level hiyo hiyo ya ubora.
Yanga walikuwa wanafungwa na IHF kaka. Na IHF haikuwahi kuwa timu kubwa. Na ilikuwa inafungwa tu Yanga.
Kwa kumbe inawezekana.
Yes, inawezekana ikitokea kiwanjani. Sisi tunazungumzia as it is now, ndio maana tunazungumza namba si nini nini, ishatokea huko. Sio mechi leo. Hizo namba ndo zinakupa guidance. Ndio zinakupa wewe ubora timu ipi unaweza ukasema hapa kinaweza kikatokea kitu fulani. Ndio maana mimi nakwambia kwangu mimi the difference is too big.
Ya hizi timu.
Ah, sana.
Kwamba Juma wewe uamini mpaka saizi.
No, mimi
Mimi nafikiri mimi namuelewa Jemedari katika engo ya kile ambacho ulikuwa unakizungumza kwamba
Lakini ninachotaka kukuambia wakati huo, wakati timu zote hizi zikiwa bora, hakuna mtu angethubutu kuyazungumza maneno haya nakwambia. Lakini kama leo iwe Simba na Yanga, Yanga na Azam, si Yanga na Simba na Azam, anything can happen. Lakini ukienda Pamba na Yanga, lakini unaenda ukijua upande upi umelaliwa. Sio kama ilivyokuwa wakati huo. Sio kama umenielewa sasa?
Atachagua tu.
Wakati huo Simba na Pamba, Pamba sijui na Yanga. Ukienda Taifa pale watu wanaogopa leo na nani na Pamba? Leo hatari. Lakini leo huwezi kwenda kusema Pamba na Yanga uwanja wa Taifa au Pamba na Simba, mtu aseme leo hatari. Watu wanajua, yani itokee tu. Lakini watu wanajua kwamba leo tunakwenda kuchukua point. Ndio ukweli huo.
Kwa
Ikitokea imetokea. Kwa sababu ni football, tunaenda kuiona pale. Lakini tukitoka huku kwenye uhalisia, tunajua hawa wanazidiwa.
hata tuzungumzie football sasa.
Hawa wanazidiwa na hawa. Ndio uhalisia.
Kwa maana hiyo ushindani sasa hivi hamna.
Kati ya Simba, kati ya Yanga na Pamba hakuna ushindani huo. Ila inaweza kutokea kwa sababu ndio mpira ulivyo.
Yani watu wakapata matokeo.
Lakini unaweza kusema hawa ni washindani, ukaanza kusema unajua Pamba hawa wanaweza wakaenda hakuna.
au tuseme ni big match.
Wakati huo ikichezwa Pamba na Yanga, it's a big match.
Sio tu big match.
Na naweza kukupa mifano ya Yanga walivyoteketea uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa 3-1 wanachukua pale. Na waonani. Watu wanakimbiana pale uwanja wa Taifa. Yanapigwa mashuti, mzee anagonga nondo anakubali. Goalkeeper Rifat Saidi. Pigwa shuti pale na Danteze John Lungu. Hatari. Philemon Fumo Felician 3-1. Wamekimbia pale watu. Akidondoka pale kufanya balaa Pamba, watu walikuwa wanamwagikana mzee. Sasa leo lazima nikuambie kwamba kwa hali ilivyo sasa, bwana.
Nini kiliodondosha Pamba?
Sasa hapo hiyo ni topic nyingine sasa. Na Pamba ilikuwa inatoa national team players. Yaani nikianza kukutajia hapa walikuwa wanawika wakati huo. Walikuwa wanatoka Pamba. Pamba kilikuwa chuo brother.
Na zama zinabadilika.
Nimekubali, lakini Yanga na Simba mbona hazibadiliki? Ziko vile vile, wakati huo zinatamba na leo zinatamba.
Kwani
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.